Naam, okay, Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji mpendwa wa Promover TV na wewe ambao umekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukikuletea kupitia Promover TV. Leo ni siku nzuri ambayo ninayo taarifa nzuri kweli kweli kwa wewe ambao umekuwa mfuatiliaji hasa wa vipindi pia vya mahubiri na mafundisho mbalimbali, na unayemtazama hapa mbele bila shaka umewahi kumuona kwenye mahubiri kupitia Promover TV. Ninaye hapa leo mtumishi wa Mungu ambaye kama wewe ni mfuatiliaji mzuri umewahi kuona mahubiri yake, mafundisho yake akieleza mambo mengi kwa undani zaidi kuhusiana na masuala ya utakatifu, masuala ya kuacha dhambi, masuala ya kuishi katika njia ambazo zinampendeza Kristo na vitu vingi sana amekuwa akivifundisha. Kwa hiyo leo tupo kwenye mahojiano maalum kabisa ambapo nimeweza kumpata hapa, na pengine wewe ni mmoja kati ya wale ambao mmekuwa mkijiuliza huyu mtumishi yuko wapi, anapatikana wapi, anaitwa nani, tunaweza vipi tukampata japo tumfahamu. Basi kama wewe ni mmoja ya watu ambao mnatamani kumfahamu, basi leo imekuwa siku nzuri kwa sababu niko naye hapa katika mahojiano haya mafupi ili tuweze kufahamu kuhusiana na huduma yake, tuweze kumfahamu kwa undani zaidi, na ninaamini utabarikiwa sana na mahojiano haya mafupi kuhusiana na kile ambacho tutakifahamu kutoka kwa huyu mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikukaribishe na nikualike sana. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Karibu sana, na mtumishi wa Mungu ndo huyo hapa, atajitambulisha jina, na hata wewe ambaye hujawahi kumtazama pia utakuja umtazame leo kupitia Promover TV, utakuja umfahamu kupitia Promover TV na mambo yataenda vizuri kabisa. Ndio huyo hapa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Za uzima ni nzuri, namshukuru Mungu.
Ndio.
Yeah.
Habari za huduma kwa ujumla?
Tunamshukuru Mungu, huduma yetu inaendelea vizuri, pia na mimi naendelea vizuri.
Sawa. Hebu tuanze kwa kukutambua majina kwa wale ambao ndio wanakutazama leo kwa mara ya kwanza kabisa.
Yeah, mimi kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Phillipo Stanslaus. Niko hapa Nata. Kanisa letu linaitwa Pentecost Worship Center Tanzania. Tupo hapa tunaendelea kumtumikia Mungu katika jiji la Mwanza, maeneo ya Nata Stendi. Kwa yule, kwa mtazamaji wetu anayetutazama hapo, address yangu ni hiyo, akitaka kutupata tupo katika jiji la Mwanza, eneo la Nata Stendi. Kuna ofisi nyingi za mabasi mbalimbali yanayoenda mikoani, yanayoenda Dar es Salaam na sehemu nyingi za nchi yetu ya Tanzania.
Sawa. Kwanza nikupongeze sana kwa huduma, lakini pia kwa mafundisho ya tofauti ambayo sio mimi tu ambaye nimeyaona, lakini pia kuna wengi ambao wanafuatilia wameona kwamba kuna kitu cha tofauti na unawabariki watu wengi kupitia mafundisho yako.
Yeah, nashukuru kwa pongezi hizo, lakini zaidi sana nimshukuru Mungu ambaye ndiye amenipa kitu hicho, kwa sababu si kila mtu anatamani kufanya huduma ile ambayo naifanya mimi. Mimi nimesimama kwenye kweli ya Mungu na ninaamini nitaendelea kusimama kwenye kweli ya Mungu ili kuwapata watu wale ambao Mungu anataka wapatikane kwenye ufalme wake. Ya, hicho ndicho namshukuru Mungu.
Sawa sawa. Tukufahamu historia yako katika huduma kwa ujumla, lakini kabla hatujakufahamu kwa undani zaidi, tufahamu kidogo kuhusu hili kanisa la Pentecost Worship Tanzania, Pentecost Worship Center Kanani Tanzania. Ndio, tufahamu pia kuhusiana na hili kanisa. Pengine hili kanisa linapatikana hapa Mwanza, umesema, je, kuna matawi maeneo mengine na lakini limeanza lini kwa ujumla mpaka kufikia leo hapa tumeweza kukutazama?
Ya, nimshukuru Mungu kabisa. Yaani kwa ufupi kabisa, kabla sijaja hapa Nata au hatujafungua ili kanisa letu la Pentecost Worship Center Kanani Tanzania, hapo mwanzo kabisa nilikuwa kwenye kanisa la Tanzania Field Evangelism, kanisa linaloitwa kwa jina maarufu Kwa Neema, nikiwa chini ya Askofu Augustine Mpemba. Lakini mwaka 2017 mwezi wa 4 nikawa nimetoka pale. Unajua ufalme wa Mungu huwa unapanuka. Nikatoka pale tukaja sisi mjini, nikaanzisha kazi na nikaita hilo jina la Pentecost Worship Center Kanani Tanzania. Kwa hiyo tuko hapa tukaendelea, tunamshukuru Mungu toka mwaka 2017 mwezi wa 4, ilikuwa tarehe 7 na ilikuwa siku ya Ijumaa ndo tulianza huduma yetu hii.
Na mpaka sasa hivi tukifika tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka huu tutakuwa tumekamilisha miaka 4 toka huduma imeanza. Na tumeona mafanikio makubwa kabisa. Tulianza bila kitu, tulianza bila chombo, tulianza bila kiti, lakini tumeendelea kumuona Mungu akitutetea na kutusaidia. Lakini pia tumemuona Mungu, tumeanza kuzaa matawi sasa. Hapa mjini Mwanza tuna tawi moja liko Mkuyuni ambalo linaongozwa na mchungaji Paulo Chaba, lakini kuna tawi lingine liko Usagara hapa jijini Mwanza ambalo linaongozwa na mchungaji Eustace William. Lakini kuna tawi lingine liko Busisi linaloongozwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Matayo kwa sasa. Lakini pia tuna tawi jingine liko Ukerewe linaongozwa na mchungaji Isaac. Tuna tawi jingine liko hapa jijini Mwanza, wilaya ya Ilemela hii, sehemu moja inaitwa Nyamwilolerwa, linaongozwa na mtumishi wa Mungu Elia Siantem. Na kuna tawi moja pia liko Dar es Salaam, ndo tumeanza, linaongozwa na mchungaji mmoja anaitwa Kinyonga. Kwa hiyo tunaendelea na tunamshukuru Mungu kwamba tunazidi kuona kazi ya Mungu inapanuka.
Ni muda mchache lakini naona tayari matawi ni mengi.
Tumeanza kuwa na matawi mengi.
Hili la Dar liko sehemu gani?
Ila Dar iko sehemu moja inaitwa Chanika. Iko sehemu moja sehemu hiyo inaitwa Chanika. Ndo amefungua hapo mtumishi wa Bwana. Ndio.
Na utueleze kidogo kuhusiana na misingi ya kanisa hili, kitu gani ambacho mnakiamini na doctrine kwa ujumla.
Sisi kwa ujumla tunaliamini neno la Mungu kwa ujumla wake. Tunaamini ujazo wa Roho Mtakatifu kwa sababu ni kanisa la Kipentekoste. Lakini pia tunaamini ubatizo wa maji mengi. Lakini pia tunaamini kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Lakini pia kingine hatuamini kutumia maji, hatuamini kutumia mafuta, hatuamini kutumia mchanga. Yaani material things zote ambazo watu wanazitumia, sisi katika imani yetu hatuamini. Tunaamini kwamba Yesu alipokuja kila kitu kilijificha ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hatuamini kitu kingine chochote kinyume na jina la nani? La Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa ufupi, misingi yetu imejikita kwenye misimamo hiyo. Tunaliamini neno la Mungu la kweli. Tunaamini Yesu alikuja duniani akafa na kufufuka, na siku ya tatu akafufuka. Lakini pia tunaamini ubatizo wa maji mengi, tunaamini kujazwa Roho Mtakatifu, na tunaamini meza ya Bwana na vitu vingine kama hivyo ambavyo vimesimamia katika imani ya kweli.
Tukigeukia kwa upande wako wewe binafsi, tangu ambapo umeanza huduma hii ukiwa kama askofu sasa kwa ujumla hadi sasa, wewe mwenyewe tangu ambapo umekuwa mchungaji ni yapata kama miaka mingapi na historia yako ikoje kwa ujumla katika masuala ya utumishi wa Mungu?
Mimi nimeokoka mwaka 1999 ndio niliokoka mwezi wa 10. Nilivyookoka niliokea kwenye mkutano wa mtumishi wa Mungu Mpemba akihubiri Kilimahewa. Nimeokokea pale, nimeanza kutumika, lakini mwaka 2000 nafikiri na 5 hivi Bishop Mpemba akanipa nafasi ya kuwa mchungaji sasa chini yake pale kanisani. Kwa hiyo toka mwaka 2005 mpaka leo nafikiri ni karibia miaka 20 niko mchungaji. Kwa hiyo nina muda kwenye tasnia hii ya uchungaji. Ninajua vitu vingi, nimeona vitu vingi, nimepitia changamoto nyingi, nimejifunza vitu vingi. Kwa hiyo naweza kusema nina muda huo takriban karibia miaka 20 nikiwa katika uchungaji.
Sawa. Tuelekee kwenye swala ambalo umeligusia hapo, swala ambalo tumeliona pia katika mahubiri yako kwa sana, kwa wingi sana umekuwa hauachi kuligusia. Swala hili la masuala ya matumizi ya maji, vitambaa, mafuta na mafunuo mengine ambayo huwa yanaelezwa kwamba ni mafunuo huwa yanatokea. Imeonekana kwamba wewe umekuwa kama ukivipinga sana hivi vitu.
Na utueleze kwa nini unavipinga hasa hivi vitu wakati kwenye Biblia vimeandikwa na vimetajwa kabisa, na kuna watu walifunguliwa kutokana na maji, matope, wengine kutokana na chumvi, vitambaa, wakapona kabisa. Lakini wewe unaonekana unavipinga, wewe pamoja na baadhi ya watumishi wengine mmekuwa mkivipinga hivi vitu. Kwa nini wakati ni vitu ambavyo vinaonekana hata vimetajwa kwenye Biblia?
Ya, ni jambo jema na watu wengi wanauliza hivyo. Yaani wale wanaopingana na maji na mafuta, vitu vyote vinavyotumika wanavyovitumia watumishi wa Mungu wengine, vinaonekana tunapopinga sisi inaonekana kama tunawaonea wivu wale watu kwamba wanafanikiwa, wanapata pesa nyingi. Lakini mimi nafikiri kwa mtazamo wetu sisi ambao tunapingana na hivyo vitu, maana yetu ni hii. Kwanza tujue kwamba Agano la Kale, Agano Jipya lilikuwepo, lilikuwa ndani ya Agano la Kale. Yaani Yesu alikuwepo toka kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa hiyo Agano Jipya lilikuwepo, lakini lilikuwa limejificha ndani ya Agano la Kale. Ndio maana Agano la Kale walitumia vitu, walitumia mambo mengi, walikata matawi wakarusha kwenye maji, vyuma vikaelea, walitumia fimbo, walitumia nini, walitumia vitu vingi. Vitu ambavyo sio vibaya kwa sababu vilitumika katika mlengwa wa Kristo. Lakini tulipokuja Agano Jipya kuna mabadiliko. Kule wana wa Israeli walipokosea, Mungu aliwaambia watengeneze nyoka ya shaba, wakainua kwenye mti. Lakini ukija Agano Jipya, tafasiri ya nyoka ya shaba ni Yesu Kristo. Biblia inasema atakayemtazama Yesu Kristo atafunguliwa, ataponywa. Kwa hiyo haipo haja tena ya kutumia nyoka ya shaba wakati mtu halisi ambaye alikuwa anatajwa kupitia kivuli cha nyoka ya shaba amekuwepo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kwangu mimi, acha wachungaji wengine, kwangu mimi nasimamia hicho kitu kwamba Agano la Kale lilikuwa kama kivuli, Agano Jipya imekuja picha yenyewe ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Una haja tena ya kutumia vitu ambavyo vinashikika. Vitu vyote vilifichwa katika jina la Yesu Kristo. Lakini pointi yangu ya pili ambayo inanifanya nisiamini vile wanavyovitumia vitu vya maji na nini na nini, si kwamba ninapinga, Mungu anaweza akampa mtumishi wa Mungu ufunuo. Kinachosababisha mimi nipinge ni hiki. Kama nabii wa Mwanza anaweza kutumia chumvi, kapewa ufunuo na Mungu. Na tunajua ufunuo maana yake ni kwamba ufunuo, unapopewa ufunuo unakuja kutatua tatizo lililopo, na baada ya hilo tatizo ule ufunuo umeisha, yani hauwezi ukafanyiwa kazi tena. Nitoe mfano. Mimi alikuja hapa mtu anaumwa miguu, nikavua viatu vyangu nikampa kwamba vaa, afu zunguka wakati unasema asante Yesu kwa kuniponya. Akazunguka, alivyomaliza kuzunguka, alipovua viatu miguu imepona. Kwa hiyo si kila mtu sasa atakayekuwa anakuja hapa nitavua viatu nimpe. Huo sio ufunuo wa staili hiyo. Na wala sijawahi kupanda kwenye madhabahu kuanza kufundisha huo ufunuo. Sasa shida ya manabii wa leo na mitume wa leo, wao kama nabii wa Mwanza anatumia chumvi, nabii wa Sengerema atatumia chumvi, nabii wa Musoma atatumia chumvi, nabii wa Arusha atatumia chumvi, nabii wa Dar es Salaam atatumia chumvi, Mbeya atatumia chumvi. Hapo ndipo sisi tunakataa. Biblia isemi hivyo. Ndio maana unaona Yesu alipotumia sehemu akapaka mtu matope, hakurudia tena. Hakurudia tena. Hakuna sehemu yoyote ambayo inaonyesha Yesu alimpaka kwa mara ya pili nini? Matope. Kinachosababisha tupinge ni hicho.
Lakini wanasema kwamba Biblia ni kubwa, pengine kuna vitu ambavyo havijaandikwa, pengine kule ilitokea tena baadaye.
Lakini sasa hatuwezi kutumia ambavyo havijaandikwa, kwa sababu Biblia hii sisi tunatumia hicho ambacho kimeandikwa, hatutumii ambacho hakipo. Ambacho hakipo sasa utakielezeaje? Kwa sababu kama inasema kuna mambo Yesu aliyafanya mengine yangeandikwa pasingetosha pa kuweka vitabu. Sasa sisi haya hatuyajui, tunafanyia kazi tunayoyaona kwa macho. Hatufanyii kazi vitu ambavyo hatuvioni kwa macho. Tunaweza tukawadanganya watu. Na ndio maana sisi tunapofundisha neno tunasema tunaweka uthibitisho wa maandiko. Kwa mfano nikifundisha masomo ya uponyaji, ninaweka uthibitisho wa maandiko, ninanukuu maandiko ninayaweka, alafu namfundisha mtu anaona, na akiingia kwenye Biblia yake anayakuta yameelezewa kama nilivyo mfundisha. Unaposema vingine havikuandikwa, tutumie ambavyo havikuandikwa, sidhani kwamba vitaleta mantiki nzuri kwa wanatheolojia ambao wamesoma vizuri elimu ya Mungu.
Unaona? Na hiyo imeleta shida sana kwa manabii. Wenyewe wanafikiri wanapingwa. Mimi siwapingi. Ila nataka kuona wanachokifanya ni cha kibibilia. Ndio umeonyeshwa ufunuo wa kitambaa. Sasa ukifundisha kitambaa usirudie tena. Ukirudia hiyo imekuwa heresy. Limekuwa andiko la uongo. Kwa sababu tatizo lako wewe Jacktan alifanana na tatizo langu mimi. Sasa kama wewe unaumwa pressure, pengine mimi naumwa kansa. Sasa kansa hii umeniwekea kitambaa, wewe umekuja pressure, nimekuwekea kitambaa, sio Mungu. Sababu uponyaji wa Mungu haufanani. Ndio maana wengine aliwaambia aliwaambia nenda zako usitende dhambi, mtu kapona. Wengine aliwagusa kwenye macho akapona. Wengine alitema mate akapaka yale matope akapona. Kwa hiyo mambo ya Mungu yanakuja kwa staili tofauti tofauti. Ndio maana Mungu huwa hawezi kueleweka kwa mara moja kwa mtu. Unaona? Anaweza akaanzia nyuma kwenda mbele au akaanzia mbele kurudi nyuma. Nafikiri kwa namna hiyo ndo mimi inanipa nguvu ya kuendelea kutokuamini kile ambacho wao wanakifanya.
Hoja nyingine ambayo inakuja hapo ni kwamba pamoja na yote hayo, lakini watu bado wanapona, watu wanafunguliwa, kama ni magonjwa yanaisha, na watu wanainuliwa, watu wanapelekwa viwango vya juu, Mungu anawatendea kwa ujumla. Sasa kama haya wanayoyafanya ni kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa nini wanabarikiwa?
Ya, unajua iko hivi, wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wanatakiwa wajue hiki. Wakati wa Musa, Mungu alimwambia Musa arushe fimbo yake chini. Alipoitupa chini, fimbo ile ikageuka ikawa nyoka. Farao akaona huu ni mchezo mdogo. Akaita waganga na wachawi wa ikulu wote wakaja wakarusha fimbo zao chini zikawa nyoka. Katika hali ya kawaida ikawa sale sale. Kuna watu wako kwenye ufalme wa kipepo, wako kwa Freemason, wana magari ya kutosha, tena walinganishi na watu wa Mungu. Watu wa Mungu tunaonekana maskini. Kwa hiyo tusemeje kwamba wale nao ni Mungu amewapa hiyo nguvu? Jibu ni kwamba hapana. Biblia inasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikira za watu wasielewe kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hatupimi kufanikiwa kwa mtu kwamba ndo Mungu amefanya. Nafikiri naweza nikaelezea hivyo mtazamaji wetu na msikilizaji wetu ajue hicho kwamba mafanikio, yani hatumpimi kwamba huyu ni mtu wa Mungu au ni Mungu amefanya kwa sababu amefanikiwa. Kuna mafanikio ya kipagani kabisa, kipagani kabisa, lakini huyo mtu sio Mungu amefanya. Aliyefanya ni Mungu. Aliyefanya ni shetani, sio Mungu. Amefanikiwa, ana mabasi, ana magari, ana maduka, ana manini, yani ana kila kitu, lakini sio kwamba ni Mungu amefanya. Kwa hiyo jibu langu ni kwamba hatupimi mafanikio ya mtu kwamba amefanikiwa, kwa hiyo aliyemfanikisha huyo ni Mungu. Ndio maana lazima kuweka mizani kwamba ya mafanikio aliyoyapata msingi wake ni nini. Anaweza kwenda kwa nabii akamwombea akafanikiwa, msingi wa yale mafanikio kweli ni Mungu? Kwa hiyo lazima kwenda ndani zaidi kwanza kuangalia haya mafanikio ni ya Mungu. Kwa sababu leo 95% kuna makanisa ya uongo, na anayeweza kugundua kabisa kwamba ni ya uongo ni mtu wa pekee ambaye amejaza neno la Mungu la kweli ndani yake. Huyo ndiye ana kipimo. Akifika kwenye kanisa kama hili, anaangalia mafundisho, watu wanavyoabudu, watu wanavyoimba, watu wanavyoombewa, anajua hapa kuna Mungu au hakuna Mungu. Kwa hiyo kuna mahekalu makubwa sasa hivi duniani wanamwabudu shetani 100% na miujiza inatokea na watu wanapata watoto na watu wanainuliwa. Kwa hiyo hatumpimi Mungu wetu ana nguvu kwa sababu ameinua mtu. Unaweza kuwa ni maskini kabisa kabisa, na Mungu hajaja duniani kuwafanya watu wawe matajiri. Yaani utajiri wako wewe Jacktan unaupata kwa kufanya kazi kwa bidii yako. Kwa hiyo tunapofundisha hapa kwamba watu wabarikiwe, baraka zipi ambazo tunaziachilia? Baraka zipi? Kwa sababu watu wengi wanafikiri baraka ambazo tunaziombea hapa ni baraka za watu kupata hela. No. No. Na nili Biblia inamzungumzia Yakobo. Yakobo alimng'ang'ania malaika, si ndio? Akashinda naye mieleka mpaka asubuhi, anamwambia unibariki. Sasa swali langu kwa mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, zile baraka ambazo Yakobo alikuwa anang'ang'ania alizobarikiwa ni zipi? Kwa sababu kabla Yakobo hajakutana na malaika, bado Yakobo alikuwa ni tajiri.
Alitoka kwa Labani ambaye ni mjomba wake akiwa na ng'ombe wengi, mifugo ya kutosha. Lakini bado Biblia inasema alimng'ang'ania malaika mbariki. Zile baraka ambazo zinazungumzwa kwamba alimng'ang'ania malaika mbariki ni baraka za rohoni ambazo tunazipata kwenye kitabu cha Wafilipi, nafikiri wa Efeso sura ya kwanza, hapo anazungumzia kwamba mmebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Sasa hapo ndo kuna uchambuzi kwa mtu anayejua theolojia kwamba wachambulie watu wa Mungu kwamba zile baraka zinazozungumzwa pale ni baraka zipi? Baraka za rohoni. Baraka za mwilini zipo, hata kama ni mpagani akifanya vizuri anapata. Yaani yoyote ambaye hana Mungu akapata kazi, akafanya kazi kwa bidii, akafanya kazi kwa uaminifu, anafanikiwa. Hahitaji maombezi. Yaani mimi sihitaji kuombea washirika hawa wabarikiwe. Walishabarikiwa. Swala ni kuchukua hatua tu, wanaenda kufanya kazi, biashara, wanamtolea Mungu zaka, wanambariki Mungu, kinachobaki wanafanyia kazi zao, wanasonga mbele na Bwana. Lakini leo imekuwa kiki ya manabii kwamba njoo nikuombee ubarikiwe. Uongo. Hakuna maombi yoyote ambayo mchungaji anaweza kumwombea mtu akapata hela. Hayapo. Biblia nzima kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Sasa kwa sababu wamegoma kujifunza neno la Mungu, wao wanakuja wanasikiliza anachoambiwa na nabii. Kwa hiyo nabii akisema chochote, nenda benki kalete hela, analeta. Fanya hivi, anafanya. Lakini ukweli mwenyewe walitakiwa wafundishwe neno, walijue, wajisimamie wenyewe, waanze kumwona Mungu akiwahudumia. Sasa nikaiweka hivyo hivyo.
Sawa sawa. Na lakini hawa ambao wanafundisha haya mafundisho, wanatumia hivi vitu pia ni wachungaji ambao yamkini wamefundishwa, yamkini wamesoma shuleni, yamkini wameitwa na Mungu kwa ajili ya hiyo kazi, lakini tumeona wako wengi tu ambao wanafanya hivyo vitu, wanatumia hivyo vitu na hawaoni shida yoyote, na wanahimiza na wanaendelea kuomba watu wawe free, yani wawe na amani kabisa katika kutumia hivyo vitu. Sasa hapo kwa mtu ambaye yeye anamtafuta Mungu wa kweli na anatafuta uponyaji, anatafuta baraka, anapata shida hapa kuelewa. Mbona huyu anasema ni kawaida, hakuna shida, lakini huyu anasema kuna shida hapa. Sasa mtu ambaye anabaki njia panda kama huyu, una kitu gani cha kumweleza?
Mimi ninachosema, Biblia inasema hivi, asema msiziamini kila roho, usiamini kila roho. Anasema bali zijaribuni. Na tunazijaribu kwa kitu gani? Kwa neno la Mungu. Shida ambayo inawapata waumini hao wa staili hiyo ni watu ambao hawastiki kwenye kanisa moja wakajifunza wakaelewa. Biblia inasema siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari. Siku za hatari. Na waliompinga Yesu ni wale waliokuwa pamoja na Yesu. Wanaonipinga mimi ni wale ambao wako level sawa na mimi. Yaani mimi napingwa na mchungaji mwenzangu, siwezi kupingwa na mwalimu wa shule ya msingi, siwezi kupingwa na dereva wa daladala. Kila kitu kinazaa kwa jinsi zake. Kwa hiyo anayeweza kunipinga mimi na kunikrash mimi ni wale ambao tuko kwenye tasnia moja, tupo kwenye kile tunachokifanya kimoja. Hawa wachungaji wameamua kugoma na kukengeuka. Wanachokifanya wanakijua. Na kwa nini wanakijua? Kwa sababu wengine wanaenda kwenye vyuo vya theolojia wamefundishwa, na wengine wanasoma neno la Mungu wanajua kabisa alielezi hivyo. Lakini kwa sababu ya Mungu tumbo, Mungu tumbo, mafanikio ya haraka. Wachungaji wengi mafanikio ya haraka yamewafanya wamwache Mungu. Watazungumza Mungu kinywani, lakini ndani wanazungumza kitu kingine. Watasoma neno lile lile ambalo mimi nitalisoma na mwingine na mwingine, lakini kwenda kuliwakilisha kwa watu, kuliapply kwa watu, wanaliapply kinyume ili liwazalie matokeo. Hicho ndicho kinacho watesa. Yaani wao wameamua kukengeuka, wanafanya biashara kwenye mahekalu, wanafanya biashara kwenye makanisa, hawana kitu chochote kingine wanachokifikiri. Sasa kwa sababu Biblia inasema hivi, kiongozi kipofu akiongoza, asema kipofu akiongoza vipofu atadumbukia wote wapi? Shimoni. Kwa hiyo wale washirika wametekwa, hawaelewi wanachoweza kuamua, kwa sababu ili mtu aweze kukuteka wewe na kukuharibu, anaroga kwanza akili, anaiharibu akili kisaikolojia, anaiharibu kwa mafundisho. Kwa hiyo wale waliomilikiwa kwenye yale makanisa kwanza waweze wakatoka, walishatekwa kifikira, Walishaaminishwa kwamba hiki wanachokifanya nabii wake anachokifanya ni cha Mungu, lakini ukweli mwenyewe kikipimwa kwenye mizani ya neno la Mungu kinapwaya. Kwa hiyo wito wangu tu, au ninawashauri mimi tu kwamba waendelee kusikiliza mafundisho ya watu wa Mungu wa kweli. Unajua, mtu akifundisha kweli ndani ya moyo utasikia tu kwamba hiki kinachofundishwa ni cha kweli. Na kizazi hiki Yesu anakiita kizazi cha ukaidi, kizazi kilichopotoka, kizazi kisichoamini, kizazi kinachotafuta mafanikio ya faster, mimi nayaita mafanikio ya haraka. Yaani anataka azaliwe leo, aoe leo, azae leo, apate gari leo, ajenge nyumba leo. Hicho hakitawezekana, na ndicho kinawapeleka kwenye makanisa ya manabii, ninawaita manabii wa uongo. Unasikia, manabii wa uongo wanaofundisha kinyume na matakwa ya Mungu. Kazi ya wale manabii ni kukusanya pesa, wanakusanya pesa. Sasa kwa sababu watu wengi ni maskini, ni wagonjwa, na ufahamu wa neno la Mungu hawana, na wanataka mafanikio ya haraka, yani kama Freemason. Na mimi ni washauri tu, kuliko kupoteza muda kwenda kwa manabii wa uongo, bora wakajisajili kwenye vyama vya Freemason ili wapate mafanikio ya haraka wanayoyataka. Kwa sababu akili ya wanadamu wengi sasa, yani wao wanawaza tu magari, wanawaza tu majumba, wanawaza tu mafanikio, hawawazi kuna maisha ya baadaye baada ya kutoka duniani, baada ya kufa kuna maisha ya baadaye. Nimezungumza hivi, swala la kufanikiwa halina mikono, haliko kwenye mikono ya nabii, liko kwenye mikono ya mtu mwenyewe. Mungu alipomuumba mwanadamu ndani yake alishaweka mafanikio yote. Sasa inategemea ulivyoelimisha akili yako, utendaji wako wa kazi, uelewa wako wa kufanya kazi au biashara. Ukishaelewa vizuri hapo, mafanikio yako nje nje utafanikiwa. Uhitaji kuombewa ili ufanikiwe. Kwa hiyo ni washauri hivyo tu kwamba watafute makanisa yanayofundisha neno la Mungu la kweli, na ni ngumu kuyajua kwa sababu ni machache, lakini wamuombe Mungu wao, anaweza akawasaidia, kwa sababu Mungu hakutengeneza jehanamu kwa ajili ya wanadamu, alitengeneza jehanamu kwa ajili ya mapepo na shetani wake.
Mtu mmoja akasema kwamba kutokana na miujiza, kufunguliwa na baraka zimepungua sana kwenye makanisa ya Kipentekoste ama makanisa ambayo yanamhubiri Mungu wa kweli. Ndiyo sababu inapelekea watu wengi kuhama na kutafuta miujiza ama kufanikiwa kwenye makanisa mengine haya ambayo yanaibuka, hasa yakiwepo pia na makanisa ya kinabii. Wewe unalizungumziaje hili, mtumishi wa Mungu? Ni kweli kwamba Mungu ameacha sana kutenda kwenye haya makanisa yetu ya siku zote, ndio maana watu wanaamua kukimbia kwa ajili ya kumtafuta Mungu maeneo mengine?
Hapana, mimi sidhani kwamba hiyo iko sawa. Mpaka leo kuna watu wanaponywa kwenye makanisa. Sisi hapa alikuja mtu wa kansa tukamwombea akapona. Mimi hapa nimefungua, mtu anakuja amechanganyikiwa. Kuna wanafunzi siku hizi wakienda mashuleni huko sio wanarogwa, sio wanafanya nini. Kuna wanafunzi wengi wameletwa hapa naombea wanapona. Kuna watu wamekuja hapa wengine wanaumwa matumbo, sio yakuaje, naomba napona. Sasa sidhani kwamba zaidi ya hapo wanataka muujiza upi? Kwa sababu hata huko wanakukimbilia kuna muujiza ambao mimi naujua. Umesikia? Ulishawahi kuona hao watu wanaponya viwete? Au wanaosema ni manabii wanasema ni manabii wa kweli hao wanaosema wenyewe wanatumia maji na nini? Mimi sijawahi kuona mtu anapona kabisa kiwete anatembea. Viziwi wanasikia, vipofu wanaona, mabubu wanasema. Sijawahi kuona kwao wanaosema kuna miujiza. Ni kwamba kizazi hiki kimekengeuka. Kwanza hawataki kuomba, hawataki kusikia kufunga, hawataki kukaa kwenye ibada wakasikiza neno la Mungu la kweli, hawataki. Mtu yuko kwenye ibada unacheza na smartphone, unatumia awala, unatumia nani, wewe utapata muujiza gani? Kwa sababu muujiza wa mtu kwa Mungu wake unategemea ile.
Ndio, unaelezea mfano wa Paulo.
Biblia inasema Paulo alipokuwa akihubiri sehemu fulani, kwenye maandiko matakatifu yanaelezea amehubiri kwenye kusanyiko kubwa, akamwona kiwete fulani amemkazia macho. Maandiko yanasema wakati amemkazia macho, ile imani yake na ya mtumishi wa Mungu Paulo ikaconnect. Yaani maana yake alikuwa yuko attention kusikiliza kile kinachozungumzwa. Biblia inasema Paulo akamwambia simama na uende. Yule kiwete akatiwa nguvu akasimama. Kwa nini?
Ni kwa sababu alitamani kupokea kile kilichokuwa kinazungumzwa na mtumishi wa Mungu. Kizazi hiki cha leo wanakuja kanisani hawahitaji kupokea neno la Mungu, wanahitaji kupokea neno la kupokea pesa. Mungu afanye ujinga wa namna hiyo. Kwa hiyo miujiza haijapungua, ila watu ndio wamepunguza imani ya Mungu mwenyewe halisi. Wanataka Mungu bandia. Yale maigizo yale, pokea pokea pokea, Watu wanaanguka. Sasa akianguka mtu anafikiri ili kanisa lina nguvu. Kuanguka hakuna sehemu yoyote kwenye Biblia Yesu aliangusha watu. Lakini Yesu aliponya watu wengi sana. Hakuna mhubiri yoyote ambaye amemfikia Yesu hata robo. Hawakuanguka watu. Sasa leo watu wanataka maigizo kwenye ibada, maigizo. Kwa hiyo wakiona hayo maigizo na wanasema hii ndio kanisa lenye miujiza. Ukifundisha neno ukaita watu kuombea kistaarabu hawataki. Kwa hiyo sio kama miujiza ipo. Miujiza ipo. Mimi nimeombea watu chungu mbovu wanapona. Chungu mbovu. Situmii nguvu, situmii maji wala nini, lakini watu wanapona. Watu wanapona.
Sawa. Pamoja na hayo yote, kuna mtu mmoja hapa najua anaweza akauliza akajiuliza ama amekuwa akijiuliza kwamba unazungumzia sana manabii kwa lengo kama la kuwapinga hivi, kwamba pengine unaipinga huduma ya kinabii wakati ni huduma ambayo ipo na inayotambulika. Je, hiyo inamaanisha kwamba manabii wa kweli hawapo katika kizazi hiki, ama kwa nini unawazungumzia sana manabii? Lakini pia mtu mwingine anajiuliza kwamba kwa nini usihubiri injili ambayo wewe mwenyewe umeitiwa? Watu wanauliza hivyo kwamba uhubiri tu wewe neno, umeitiwa nini? Wewe fundisha vile, watu watakuja tu wataelewa. Kwa nini uguse kwenye huduma za watu wengine?
Aha, hilo ni swali zuri na nitalijibu vizuri. Kwanza, tunapokuwa tunahubiri na kupinga hivyo vitu, hatupingi nabii. Tunapinga roho ya uongo ya kinabii. Yaani kuna mtu, ndio maana tunasema manabii wa uongo. Tukisema manabii wa uongo, maana yake kuna manabii wa kweli. Sawa? Yesu alikuwa na huduma tano. Alikuwa ni nabii, alikuwa ni mtume, alikuwa ni mwinjilisti, alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni mwalimu. Lakini katika huduma tano alijipromoti kama good shepherd, kama mchungaji mwema. Mimi ni nabii. Kwani nabii maana yake nini? Kwa sababu wasikilizaji hawaelewi. Kwani nabii maana yake nini? Sinaona wanajiproud tu eti nabii ni cheo kikubwa sana. No, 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 no. Kama kingekuwa cheo kikubwa, Yesu asingejipromote kama mchungaji mwema, angejipromote kama nani? Nabii. Kwa hiyo sisi hatupingi na huduma ya nabii, ya unabii. Tunapinga roho za uongo ambazo zimejipachika jina la kinabii. Kwa sababu si tu manabii ndio waongo, kuna mitume waongo, kuna wachungaji waongo, kuna wainjilisti waongo, kuna walimu waongo. Lakini Biblia imeenda mbali sana, imesema kuna makristo waongo. Tunapinga hiyo roho ya uongo ya kulipotosha neno la Mungu. Mimi sipingani na unabii, na ninaamini kabisa kwamba manabii wapo. Manabii wa kweli wapo. Mimi ni nabii. Nabii ni mtu aina gani? Labda nimueleze kidogo mtazamaji wetu. Nabii ni mtu ambaye anachukua ujumbe wa Mungu na kuwapa wanadamu. Anachukua ujumbe wa Mungu, anaambiwa na Mungu, anatumwa na Mungu, anawaambia watu wanadamu, anawaeleza wanadamu. Kwa mfano, Mungu anaweza kumwambia kwamba nenda Mwanza, kaonye mji wa Mwanza dhambi ya zinaa, labda dhambi ya ulawiti. Nabii anakuja Mwanza, anaitisha mkutano, anawaeleza watu ujumbe wa Mungu aliyowapa. Huyo ndiye anaitwa nabii. Sawa? Lakini pia kuna mtu anaitwa kuhani. Kuhani ni mtu ambaye anachukua mambo ya wanadamu, sawa, shida za wanadamu anampelekea Mungu. Sasa watazamaji wetu wengi hawaelewi hicho kitu. Unajua kisha, na ndio maana kama hujui kitu, kuna kitu wanasema hivi, no research, no right speak. Kwa hiyo usizungumze kitu ambacho hujakifanyia utafiti. Sasa msikilizaji na mtazamaji wetu anaweza kuwa anaongea kitu kwa sababu pengine nabii fulani alimsikia anafoka, kwa sababu manabii wana tabia moja, tunapo crush, anatafuta media, anatafuta na maandiko ya kujiprotect, yani kwamba hao wamekosa kazi. Hatujakosa kazi. Na mimi kama mtumishi wa Mungu, Kazi ya nabii na mtume na mwalimu na mwinjilisti, tunasema tuna preach gospel alafu tuna defend imani. Sijui kwamba mtazamaji anaweza akakijua hicho, kwamba tunahubiri injili na kulinda imani. Ninapogusa kule ninalinda imani isiporomoke, kwa sababu imani nayoihubiri ikiporomoka, mahubiri yangu hayana faida. Kwa hiyo ndio maana ili niwaeleze watu, ninahubiri alafu nafunua tatizo kwamba hili tatizo lipo linaendelea na litakwenda kuharibu watu. Kwa maana yake na wa alert na wafanya wawe chonjo. Ndio maana Yesu alipokuwa anahubiri anasema jihadharini na manabii wa uongo. Yesu mwenyewe, acha sisi, Yesu mwenyewe alisema kwamba jihadharini na manabii wa uongo watakao waijia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Alizungumza Yesu. Kwa hiyo tuko alright kabisa. Yaani mtu wa Mungu anayehubiri na kucrash kitu kinachoendelea ambacho ni kibaya na kisha crash anatengeneza mazingira ya kuweka kitu kizuri, huyu anafanya kazi nzuri. Sasa unaosikia watu wana react kwamba wanaingilia huduma za watu wengine, hiyo ni biashara. Hiyo hii si hatufanyi biashara. Hiyo ni biashara. Ukisikia mtu anakuambia anaingilia huduma za watu wengine, hiyo ni biashara. Lakini anahubiri neno la Mungu. Yaani mimi hapa kwangu mshirika akitoka hapa akienda kwingine, utasikia natukana. Sijui kichomtoa, sijui. Mimi nitaendelea na injili, wakuja watakuja. Hiyo ni kitu kingine. Lakini kama unaona kuna mchungaji anaharibu injili na tumekabidhiwa injili hiyo mikononi mwetu, hatuwezi kunyamaza. Mtu wa Mungu ambaye ameitwa na Mungu kweli hawezi kunyamaza. Lazima atasimama, atapinga, atasimama, atasema.
Hapa nimekuelewa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo sio kwamba ni wivu wala sio kwamba mnaingilia huduma za watu, mnalinda imani na ni lazima mfanye hivyo.
Na ndio maana unaona mitume wale walikuwa na kazi ya kuondoa mafundisho ya ovu. Wakina Paulo, ukisoma nyaraka za Paulo alikuwa akikemea sana. Anakemea, kuna watu wanaingiza mafundisho mabaya, anawaambia Wakorinto kwamba nitatoka hapa, baada ya kutoka watakuja mbwa mwitu, watawaletea ana crash. Anasema kwa nini alikuwa anaonea wivu? Kutokuelewa tu. Mimi sionee wivu. Kwa sisi mimi navyowaza mimi nataka mita 60 kanisa la kirokole liwepo, mita 60 kanisa la kirokole liwepo, kuliko baa kuongezeka na grocery kuongezeka, yaongezeke makanisa. Na makanisa yakiongezeka na watu wakafundisha kweli ya Mungu, kinachotokea ni kwamba amani Tanzania inazidi kutawala, maovu yanapungua. Kwa hiyo serikali tunaipa kupumzika na kustarehe, wizi utapungua, ubakaji utapungua, ujambazi utapungua, kwa sababu watu wameanza kuwafundisha neno la Mungu watu, na neno la Mungu lina nguvu ya kugeuza mawazo ya watu, kugeuza tabia za watu na kuwa tabia nzuri, kuliko kuwashindilia tu watu, pokea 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 miujiza, pokea miujiza. Sasa hivi Tanzania tunakoelekea, tunaelekea kubaya. Kizazi hiki kilichopo sasa hivi hakimjui Kristo, kinajua mafuta. Yaani hiki kizazi ambacho kinazaliwa sasa hivi hawajui Kristo yupo ana nguvu, wanajua mafuta yana nguvu, wanajua udongo una nguvu, wanajua chumvi ina nguvu. Kwa hiyo mchungaji anatumia karibia saa nzima kupromoti mafuta, na sio kwamba anawapa bure. Baada ya kutumia saa nzima hiyo kumpromoti nani? Yesu Kristo. Ndio maana Paulo anasema sisi tunamhubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa. Aha. Kumbe sasa kuna aina mbili, kuna Yesu Kristo ambaye hajasulubiwa, ambaye anatumiwa na mafuta. Sisi Yesu Kristo aliyosulubiwa anatuambia alipokwenda msalabani alichukua magonjwa, alichukua umaskini, alichukua maovu ya kila namna, akayapeleka msalabani. Alipokata roho akasema yote imekwisha. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuwaonyesha watu msalaba ulifanya nini, wauamini kwamba yao magonjwa alionayo Yesu alikwisha maliza pale msalabani. Mumwamini Kristo mpokee uponyaji. Basi.
Haya, mtazamaji mpendwa, ni mtumishi wa Mungu Bishop Phillipo Stanslaus kutoka jijini Mwanza hapa Nata, na tunazungumza naye kuhusiana na kufahamu huduma yake na kile ambacho amekuwa akihubiri hapa. Yako mengi sana. Hii mada tutaizungumza siku nyingine kwa upana zaidi. Ipo siku tutazungumza kwa upana zaidi kwa sababu yako mengi ya kuzungumza na kujifunza. Lakini kama umewahi kumtazama ama ndio unamtazama kwa mara ya kwanza leo, unahitaji kutazama zaidi mahubiri yake, yapo kwenye channel yetu hii. Ukiingia kwenye channel yetu ya Promover TV, ukitafuta kwenye sehemu imeandikwa playlist pale, Baada ya video playlist utaona kuna playlist imeandikwa mafundisho na mahubiri ya Mchungaji Phillipo Stanslaus. Ukiingia hapo utayaona yote na mengine ambayo yanakuja yataendelea kupatikana hapo. Kwa dakika hizi chache nilikuwa nataka tumalize kwa kuzungumzia mtumishi wa Mungu kuhusiana na huduma kwa ujumla ambayo inaendelea hapa. Tumeona wewe umekuwa ukihubiri sana kuhusiana na kukemea dhambi, unasema moja kwa moja kwamba hata watu wakiondoka kanisani hiyo haikupatii shida, na pia nimesikia kuna watu hapa unawatimua kabisa wanaondoka sababu ya kama mtu hajasimama vizuri. Hii haina shida katika kujenga mwili wa Kristo, kwamba badala ya kuwaleta watu angalau wapate upendo ule wa Kristo waje kanisani, wanakuja huku wanaogopa tena, wanafokewa ama wanafukuzwa.
Ya, kwa mtu asiyejua ataona ni kama ni uharibifu fulani wa huduma au kuwavunja watu moyo na kadhalika na kadhalika. Lakini mimi kama mtumishi wa Mungu nimeitwa kumhubiri Kristo. Na tunaposema kumhubiri Kristo, unapookoka, maana ya kuokoka ni kuacha dhambi. Yaani umeacha dhambi, umetengwa sasa kwa ajili ya matumizi maalum ya Kristo. Umetoka kule nje, umekuja kanisani. Lakini umefika kanisani, umeanza tabia ya kutongoza mabinti, umeanza tabia ya yaani tabia ambazo tuliziacha kule umezileta kanisani. Sasa kwa mtu anayejua, unapoteza ushuhuda wa lile kanisa. Kuna wake za watu humu, pengine wewe ni baba unaanza kutongoza wake za watu, unatembea na wake za watu, alafu tunasimama tunasema Yesu anaponya, Yesu anataka watu wamuone Mungu, kwa sababu tiketi ya kwenda mbinguni ni utakatifu, sio utajiri. Ni utakatifu. Yaani utajiri wa kwanza kwa mtu wa Mungu ni kuishi maisha matakatifu. Na unapoishi maisha matakatifu duniani, kuna kitu unapata divine connection kutoka kwa Mungu. Ile divine power ya Mungu inakuwa juu yako. Kwa nini watu wengi wa Kristo hawana divine connection, hawana divine power ya Mungu, hawana divine favor, hawana upendeleo wowote wa Mungu? Ni kwa sababu wameokoka ila wanaishi maisha ya kipagani. Sasa mimi hapa ninafundisha utakatifu, nataka watu waishi maisha matakatifu, wamuone Mungu kabla hawajaondoka. Sasa kama watu wametoka nje, wamekuja hapa, wengine ni wageni, wanataka waangalie wenyeji wanawasaidiaje ili kuishinda dhambi. Alafu binti ameokoka anafika labda ndo mara ya kwanza, mwenyeji anamtongoza. Huoni kwamba hiyo ni jambo ambalo litamshangaza yule binti? Na kati yangu mimi na yeye atakayesababisha yule mtu arudi dhambini kabisa na asiokoke ni nani? Ni yule mtu ambaye mgeni amekuja kanisani, baada ya kumfundisha ile kweli, anamuingizia ujinga ambao aliukimbia kule mitaani. Kwa hiyo kwa namna hiyo inasababisha kazi ya Mungu kutokukua. Yaani mimi sipimi kazi ya Mungu kukua kwenye wingi wa watu. Kama wanavyopima manabii na kadhalika. Mimi sipimi hiyo. Mimi napima kazi ya Mungu imekuwa kukomaa kwa watu. Yaani wamekomaa katika mambo ya kiroho, wamekomaa. Wanaweza wakajitahidi kushindana na dhambi na wakashinda. Huyo mtu amekomaa. Sasa watu wengi, wachungaji wengi wanapima wingi na mafanikio ya huduma kwenye wingi wa watu. No, Yesu alikuwa na watu 12, alikuwa na kanisa la watu 12 tu. Lakini waliokomaa baada ya kuondoka, dunia yote imejaa mafundisho ya Yesu kwa kupitia watu mitume 12. Walikuwa wamekomaa. Kwa hiyo mimi ninapofanya hivyo, kwanza of course sifukuzi watu kwamba toka toka. Mtu yule tukigundua anaishi maisha ambayo sio mazuri, tutamfundisha, tutamtia moyo, tutamshauri hivyo hivyo. Sasa asipokubaliana na sisi kwa muda ambao tumekaa nao muda wote, pengine toka tumeanza naye hapa, lakini tunaona tabia yake inazidi kushuka na kutuharibia ushuhuda. Paulo anasema ukimuonya mtu mzushi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mkatae. Lakini pia maandiko yanasema kuliko kuingia, kutokuingia, anasema kuliko kuingia mbinguni na macho yote mawili, anasema mtu mmoja akiukosesha kiungo kimoja kikiharibu, kikate, kitoe. Bora ukaingia na chongo lakini umeingia mbinguni, kuliko kubaki na macho yote mawili na ukaingia jehanamu. Kwa maana hiyo tunapokuwa tunakaa hapa tunakemea dhambi, tunaonya dhambi, lakini pia tunakemea, tunaonya, tunatia moyo. Yaani kwamba watu waishi maisha gani? Yaani kwa nini uko hapa?
Yaani kwa nini umeokoka? Kama umeamua kuokoka, maana yake kuokoka ni kuacha dhambi. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu ili wanaokuona kule nje wajifunze kwako, watamani unakoabudia, watamani mchungaji anayekufundisha haya mafundisho, watamani kuona unavyoishi na mke wako, watamani kuona unavyoishi na mtoto wako na watoto wako na jamii nzima kwa ujumla. Lakini unashangaa wale watu wanaokwenda kanisani ndio walevi, watukanaji wa watu, mazinzi, wasengenyaji. Sasa hizo tabia zote zinatunyima ushuhuda na uwezo ukawapata watu tena kanisani. Kwa hiyo bora mtu yule asipokubali kubadilika, bora ukamwambia sasa wewe tafuta kwingine ambako wanaweza kulea tabia hii. Basi nafikiri huwa nimesimamia hapo, na si kwamba ukilea sana dhambi ndio watu wanaongezeka kanisani, tena ndio unaharibu kabisa kanisa. Ndio maana tunakemea sana dhambi, kemea dhambi, kemea dhambi. Ndio maana kuna utofauti mkubwa wa makanisa ya Kipentekoste na makanisa ya Kiinjili. Japo makanisa mengine wenyewe anawake wawili yupo tu, ana mawala kama saba, yeye anaendelea tu, anavuta sigara, pombe, wanasema sawa tu. Pentekoste ya kweli, Pentekoste ya kweli hawezi kukaa na mtu wa staili hiyo. Atamsaidia ili aishi maisha mazuri. Akigoma kubadilika, sidhani kwamba kwa mchungaji anayejielewa ataendelea kuwa naye. Mimi nafikiri mtazamaji wetu na msikilizaji wetu aelewe hicho kitu, kwamba tutengeneze makanisa ya kuwapeleka watu jehanamu. Tunatengeneza makanisa mwisho wa siku watu waende mbinguni tukamuone Mungu. Kwa hiyo hiyo kwa mchungaji mwenye huduma inamuumiza kuchunga kanisa linaloishi maisha ya dhambi. Linamuumiza.
Sawa. Mimi nikushukuru sana mtumishi wa Mungu. Wakati tunafika mwisho pia utukumbushe tu kanisa lilipo, lakini pia utupatie ujumbe wakati tunafika mwisho hapa. Kuna ujumbe gani unataka umpatie mtazamaji, ujumbe wa mwisho kuhusiana na hiki tulichokizungumza, na nitakupatia pia nafasi utupatie hata neno kidogo, lakini pia utupatie mawasiliano kwa yule ambaye anatamani kufika hapa, amefika amekwama, au ametamani japo kuwasiliana na wewe ama kufika hata kanisani. Karibu sana.
Sawa, nikukumbushe tu kwamba kama nilivyojitambulisha mwanzoni, mimi naitwa mtumishi wa Mungu Phillipo Stanslaus wa kanisa kuu la Pentecost Worship Center lililoko hapa mjini Mwanza. Tupo hapa tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, na tunazo ibada zetu za katikati. Tuna morning glory kila Jumatatu kuanzia saa 12 mpaka saa 1. Tunamshukuru Mungu, tunamuomba Mungu, watu wanaenda makazini. Tunaita ibada ya kufungua wiki, tunakuwa na ibada ya kufungua wiki. Lakini siku ya Jumatano tunakuwa na ibada ya watu wote, tunakuwa na mafundisho mazuri kwa kanisa. Siku ya Ijumaa ni siku yetu ya maombezi kwa watu wenye shida, ushauri. Tunakuwepo hapa kuanzia saa 4 mpaka saa 9. Nakutana na watu mmoja mmoja mwenye shida, tunafanya ushauri. Lakini saa 10:30 tunaanza ibada ya maombezi. Lakini Jumapili pia tunakuwepo saa 3 kamili tunaanza ibada mpaka saa 7 mchana tunakuwa tumemaliza. Na kama alivyozungumza hapa mtumishi wa Mungu hapa Jacktan, nataka nikutie moyo kwa neno moja tu, kwamba wakati tulionao ni wakati mbaya, ni wakati mgumu kuliko nyakati zote katika maisha ya mwanadamu. Magonjwa yanazidi kuongezeka kama Biblia ilivyotabiri kwamba siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari na magonjwa yataongezeka. Leo tuna ugonjwa wa korona ambao umekuwa tishio kwa mataifa mengi, mataifa yaliyoko mbali na sisi, Ulaya, Marekani huko na mataifa mengine pamoja na Afrika kwetu huku Tanzania na kadhalika na kadhalika. Kuna mambo mengi yanaendelea. Lakini nataka nikutie moyo, hakuna kitu ambacho kishawahi kutokea duniani Mungu akijui. Na Mungu alijua wakati na majira kama haya gonjwa hili litakwenda kutokea. Lakini maandiko yanasema hakuna jaribu linaloweza kutokea lisiwe na mlango wa kutokea. Hakuna. Hakuna. Hayo ni maandiko. Mungu ndivyo anavyosema kwamba hakuna jaribu linaloweza kutokea na lisiwe na mlango wa kutokea. Sisi Tanzania tumeamua kuwekeza imani yetu kwa Kristo. Naomba kama unakwenda kanisani, unakwenda msikitini, wewe ni mpagani kwa imani yako, simama na hiyo imani. Mwambie Mungu atahusika. Sisi wa Pentekoste tutasimama na imani yetu. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza, Lakini ukisoma Warumi sura ya 10 mstari wa 17, Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Kusikia neno la nani? Inasema kusikia neno la Kristo. Yaani unapozidi kusikia maneno ya Mungu yanatengeneza ujasiri mkubwa katika moyo wako. Watu wengi waliposikia gonjwa hili linakuja waliogopa, lakini maandiko yanasema hatukupewa roho ya uoga, tumepewa roho ya ujasiri na yenye nguvu. Kwa hiyo hatukupewa roho ya uoga. Wataalamu, madaktari wanasema mtu anapokuwa muoga, mtu anapoingiwa na roho ya hofu, roho ya hofu ndani ya maisha yake, roho ya uoga, kuna kinga za mwili huwa zinashuka. Zile kinga, seli nyeupe zinakosa nguvu. Kwa hiyo unapoingiliwa na hofu na uoga, ile kinga ya mwili inashuka. Kinga ya mwili inaposhuka inakuwa ni rahisi wewe kushambuliwa na bakteria za namna yoyote, kushambuliwa na magonjwa yoyote. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwenye hofu, unaiboost ile hofu kwa neno la Mungu. Unasikia ujasiri wa neno la Mungu. Biblia inasema hautakufa, utaishi na utayasimulia matendo makuu ya Bwana. Biblia inasema umri wako wa kuishi ni miaka 70, ukiwa na nguvu hadi 80. Lakini bado maandiko yanasema hata tauni haitalikaribia hema lako. Yaani hema lako, mwili wako. Magonjwa ya kila namna hayatakaribia hema lako ambalo ni mwili wako. Biblia inasema Yesu alichukua magonjwa yetu akatupa uzima. Kuna kitu kilifanyika cha mabadilishano pale msalabani zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Yesu akachukua udhaifu wetu akatupa nguvu. Yesu akachukua magonjwa yetu akatupa nguvu. Yesu akatupa utajiri akatupa nguvu. Unachotakiwa kufanya, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kuliamini tu neno la Mungu. Ukishaliamini unapokea ile nguvu iliyotokea pale msalabani, ule uponyaji uliotokea pale msalabani. Ukiamini hautakufa na corona. Ukiamini hautakufa na ugonjwa wowote. Chukua tahadhari zozote, paka sanitizer, weka kila kitu ambacho madaktari wanafundisha, lakini mwisho kabisa inua imani ya Yesu Kristo ndani yako, utapona. Huo ndio ujumbe wangu ambao nataka nikueleze wakati huu na sahihi. Na mawasiliano yangu ukitaka kunipata na namba 2 na Tigo na Voda. Tigo ni 0677 79 17 73. Hiyo ni Tigo 0677 79 17 73. Hiyo ni Tigo. Kipiga hiyo utakuwa umenipata. Lakini Voda pia ni 0748 061 101. 0748 061 101. Ukipiga hayo mawasiliano moja kwa moja utanipata. Unahitaji ushauri, unahitaji maombezi, simu zangu ziko oni masaa yote, usiku na mchana. Nimepewa kazi ya kuwahudumia watu, hakuna siku nitazima simu unless haina moto.